Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kama raaina fil khutbati al-ula, kama tulivyoona kwenye khutba ya kwanza, anna almar'ata, hakika ya mwanamke, tajuzu laha, inafaa kwake yeye, an tusalli tarawiha wal ishaa fil masjid, kusali swala ya tarawihi na sala ya isha katika msikiti. Walakin, na lakini, alaiha idha kharajat ila almasjidi, ni juu yake wakati anatoka kwenda msikitini, antakhruja ilaihi, atoke kwa ajili ya kuendea msikiti huo, bisifatin shar'iyatin, awe na sifa ya kisheria, awe na sifa ya kisheria. Ndio tunakuja hapo. Fala yajuzu laha, haifai kwake yeye, an takhruja mutaatiratan au mutajamilatan, hafai kutoka hali ya kuwa amejitia manukato au perfume au amejirembesha na kujipamba wakati anaenda msikitini. Mwanamke mwenyewe ni mtihani, alafu mbali kwamba ni mtihani, anakwenda kujiremba, anakwenda kujipamba, anakwenda kujipodoa. Mbali na kujipodoa, anajitwanga mapafyumu, nyinyi mnaita marashi haya. Anatia marashi, anaingia kule msikitini, mpaka wanaume kule wanakoswali wanahisi ile harufu ya manukato yale. Mwanamke ambaye anakwenda kwa ajili ya kusali msikitini hafai kujipamba wala hafai kujitia manukato, perfume ya aina yoyote. Anasema fala yajuzu lahunna, haitofaa kwa wao, maadama min khariji lbaiti, maadamu wametoka nje ya nyumba. Mwanamke akitoka tu kwenye nyumba yake hafai kujitia manukato, marashi, perfume ya aina yoyote. Sasa usije ukaniambia shekhe, wataka tunuke vikwapa, wataka tunuke jasho, wengine twanyonyesha, haya maziwa yana harufu yake, yanakirihisha pia kwa watu. Si mimi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alokuambia maneno hayo. Kwani alikuwa hajui wanyonyesha? Hajui ya kwamba utanuka kikwapa? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mimi. Sasa msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha shahidat ihdakunna al-ishaa fala tatayyab, pindi anapoamua kwenda kuswali mmoja wenu nyinyi wanawake, kwenda wapi? Msikitini kwa ajili ya swala ya Isha, asijaribu kujitia manukato. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje? Fala tatayyab tilka al-laila, asijitie manukato wakati ule wa usiku. Kwa nini Mtume hapa amehusisha sana wakati wa usiku? Usiku ndio kuna fitna, tena fitna ya ziada kabisa. Mchana mara nyingi huwa kila mmoja anashuhudia, anamuona mwenzake, na anapolifanya lile jambo dhahiri au kwa bahati mbaya akamkuta kwenye kichochoro, pia atamuona kwa ng'aa. Lakini usiku unaweza kujificha, na watu walivyokuwa akili hawana. Mimi nitasema akili hawana. Kwa nini? Anapotaka kulifanya lile jambo ovu, tayari kule kureact kwake anaona ni jambo ovu. Kwa nini? Jambo la kwanza anaanza kuangalia kulia, nani ananiona? Sawa? Kisha anaangalia kushoto, nani ananiona? Anaangalia mbele na nyuma, lakini alivyopunguani amesahau sehemu moja ya kuangalia, wapi? Juu. Anna Allaha yarahu, kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Haangalii juu, akakumbuka ya kwamba hey, kuna alimul ghaibi wa shahada anashuhudia huku, lakini anaangalia huku. Wewe hata mwizi tu, duka liko wazi pale, mwenyewe ametoka labda akaingia chooni, kama anaona choo, yule anataka kuiba huwa anaangalia juu, haangalii juu, anaangalia huku huku, nani ananiona? Hakuna, tupu ndani. Na akitaka kutoka lazima angalie kulia, kushoto, mbele, hakuna mtu. Safari. Kwa nini usiangalie juu basi? Kwa hiyo wakati wa usiku Mtume sallallahu alayhi wasallama ameuhusisha sana na hili jambo kwa mwanamke hafai kujitia manukato wakati anakwenda misikitini. Lakini leo wake zetu ukiwaambia maneno haya, anakwambia sasa nitakwenda nanuka maziwa huko, nitakwenda nanuka kikwapa. Si ukaoge basi, maana ukishaoga ina maana harufu yote umefanya nini? Umeikata. Lakini ataanza hoja nyingi, ataleta hoja ile, atapeleka hii. Huo ni mtihani mzito. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 443. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, asabat bakhuran, amejitia perfume au manukato au kajipuliza maudi yale. Kuna maudi yananunuliwa yale, mwanamke akipita utafikiri kumepita jini. Tuelewana vizuri eh? Au akajitia maudi kama hayo, fala tashhad ma'na al-ishaa al-akhirah, fala tashhad ma'na al-ishaa al-akhirah, asijaribu kuwa pamoja na sisi katika isha ya usiku. Tuelewana vizuri Sheikh? Sasa haya ni maneno yangu, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 444. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2702. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ambayo hii ndiyo mbaya zaidi, ayuma mraati, mwanamke yoyote, ista'tarat, amejitia perfume au manukato au nyudi, thumma kharajat, kisha akatoka kwenye nyumba yake mwanamke yule, famarrat ala qaumin, akapita mbele za watu, liyajidu rihaha, ili waipate harufu ya manukato yale, fahiya zania, amezini huyo. Hebu niambie, wakati ule kajitia perfume, ametoka nyumbani, anakwenda sokoni, anakwenda kazini, anakwenda kwa rafiki, anakwenda kwenye mizunguko, amezini na wanaume wangapi wakati huo? Au mnafikiria zinaa ni lazima iwe ni kitendo? Hapana, zinaa inaweza kutokea kwa macho pia ni zinaa. Zinaa inaweza kupatikaniwa kwa mikono, kwa miguu, zinaa ipo. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fahia zania, mwanamke huyo amezini. Kisha Mtume akamaliza wa kullu ainin zania, na kila jicho huwa linazini. Ni kweli si kweli? Mfano tunaweza kukupa ili ujue ya kwamba jicho lako na langu huwa linazini. Yawezekana katika matembezi yetu kikapita kifaa cha nguvu. Nikisema kifaa mnanielewa, sio? Yaani akapita mwanamke ambaye ni mzuri. Mwenyezi Mungu amewaumba, sio Sheikh? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lilokuwa zuri. Kama unavyoona sisi twababaika na wanawake, hata wale wanawake pia wanababaika na sisi wanaume. Ni wengi wao kwamba hawana uwezo huo wa kukwambia shekhe, wallahi ukitembea waniua, taratibu shekhe. Hawana uwezo huo, lakini kwa mwanamume huwa ni rahisi kufanya nini? Kusema shekhe. Tuelewana vizuri shekhe? Sasa wakati unatembea namna hii, mzigo wa nguvu ukapita mbele yako. Sasa hapa mtihani ndio unatokea. Kama mtu ni mcha Mungu kweli, lile jicho la kwanza alipopiga hivi, subhanallah, akaamua kubadilisha jicho lake, huyo ni mcha Mungu shekhe. Lakini kuna yule ambaye akipiga namna hii mzigo ndo huu, subhanallah, anaanza kusifu shekhe, na anaweza kwenda mpaka akagongwa hata na baskeli. Kwa sababu gani? Jicho lote liko huku huku, anaguswa shekhe, vipi? Asafi tu. Nini shekhe, huna mke nyumbani? Allah hikima yake ya kutaka tuoe aliisema kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Mwanamume anapooa inamzuia macho yake yasiangalie haramu, na vile vile kumuhifadhia uchi au tupu yake isiingie mahala pa haramu.
Leo nyumbani una mke alafu apita mwanamke, wewe umekazana. Alichokuwa nacho yule ndicho alichokuwa nacho mkeo. Ya nini unababaika Sheikh? Sasa wakati ule ukiwa unapiga lile jicho, tayari moja kwa moja unazini. Sio lazima ya kwamba muingie mkafanye mambo yenu. Kwa kumwangalia tu, kwa kumtamani tayari umezini. Hii ni hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2786. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2701.